Sasa naomba tusimame ili tuvunje kidogo huo mmeng'enyo kidogo. Tusimame kidogo. Tusimame kidogo. Sasa tutumie ile ya kanisani ile ya 1 jumlisha 1. Tuanze 1. 1 jumlisha 1. Sawa sawa. Sawa sawa. Na 2. 2 jumlisha 2. Sawa sawa. Sawa sawa. Na 4. Jaribu kidogo. Wengi naona wako vizuri. Alafu 4 jumlisha na 4. Sawa sawa. Sawa sawa. 8. 8. Shuka 8. 8. 8. 8. 8. 8. 8. Barikiwe sana. Haya. Kuna wengine waligomea juu kabisa na wengine mifupa ilikuwa inakataa, lakini tumejitahidi. Sasa kulingana na muda niliopewa, sintotaka muangalie sana kule, nina clip zenye karibu slide 24. Hizi nitazigawa tutatoa kwa walimu, na hizi mada zote zilizopita tutawaomba wawezeshaji mtupatie tuwatumie. Nachoomba tafadhali kila mmoja aandike email yake kupitia kwa wakuu wa shule, zitaratibiwa hapo, alafu kamati yetu itajaribu kuona namna ya kuweza kuwarushia kwa email, au tunaweza tukamtumia mkuu wa shule, alafu kutoka kwa mkuu wa shule basi mkaweza kuipata. Sasa somo langu ni kana kwamba limesharahisishwa na baadhi ya watangulizi walioenda. Nilikuwa najaribu kutafuta somo zuri la kichwa cha somo langu, na wengine mliona kwenye ratiba, inaitwa Integration of Faith and Learning. Integration of Faith and Learning. Sasa naona hata projekta yenyewe nayo imekataa. Haya yanatokeaga wakati mwingine, sijui ni kwa nini, lakini huwa yanatokea. Ikikataa basi tutaendelea hata bila hiyo. Sasa haya maneno yanaonekana kama ni magumu kidogo, lakini ni maneno rahisi sana. Integration maana yake ni kufanya kitu kimoja kiwe sehemu ya kitu kingine. To integrate, make one part and another part to make an equal. Chukua kipande kidogo au sehemu ndogo, changanya na nyingine ili uweze kufanya kitu kimoja. Ngoja nionyeshe hapa kwa mfano ili tunapoendelea uweze kuelewa nachokifanya. Nani anaweza kubunia humu kuna nini humu? Kuna mtu amepatia kidogo. Alafu nina mfuko mahali, ile mifuko ya madam pale, nadhani atakayepatia anaweza akapata zawadi yake. Ni kweli kwamba hapa kuna kitu kinachoitwa juice. Hii ni nini jamani? Ni juice. Hii juice ni sawa na elimu yoyote inayotolewa kokote kule. Pastor alituambia kwamba unaweza ukaenda shule ambayo zilitaja hapa, iwe ni Kibaha Boys, iwe ni Tabora Boys, sijui Girls au wapi, kokote pale kuna elimu inayotolewa. Hii ni sehemu moja. Lakini elimu unaipata popote kwa njia mbalimbali. Hii ni moja. Lakini sasa kuna sehemu nyingine ya pili, na mimi nitasimama. Nataka nikupe summary kwanza ya somo langu zima ili tunapoendelea uweze kuelewa kinachoendelea. Kama nilivyosema, nimerahisishiwa somo langu.
Kusudi la shule zetu za kanisa ni umishenari. Sasa kwa kuwa sehemu moja tayari tunajua kwamba elimu inaweza kupatikana popote, popote kwenye shule yoyote. Tukichukua shule za sekondari, popote pale unaweza kupata elimu ya sekondari. Na elimu hiyo ndiyo hii hapa. Inapokuwa ni hii elimu hapa ambayo inapatikana popote, haionyeshi uhalisia au kuwa special kwa namna yoyote ile. Kwa sababu unachokipata Kitungwa, by the way, Kitungwa ni shule ya kanisa, nitumie mfano mwingine. Unapoenda shule kwa mfano ya Kibaha, somo la biolojia linalofundishwa Kibaha ndio linalofundishwa hapa, ndio linalofundishwa kokote. Lakini ni nini kinachoifanya biolojia inayofundishwa kwenye shule ya Kitungwa iweze kuwa tofauti? Hapa kuna nini hiki jamani? Haya ni maziwa. Hii ni elimu ya kawaida iliyo kwenye juice hiyo, ni elimu ya kawaida inayopatikana kokote huko. Asante rafiki yangu. Okay. Haya, naomba nishikie vikombe vyote hicho kingine. Haya. Hii hapa ni imani ya Waadventista wa Sabato. Hii hapa maziwa. Hii hapa ni elimu ya dunia, elimu yoyote ile. Tukichukua elimu ya dunia tukaiweka kwenye kikombe, tukaiweka Kitungwa au Kongowe au kwingineko, iweke hapo. Endelea kidogo basi. Alafu tukachukua haya maziwa, imani yetu ya Waadventista wa Sabato, tukaichanganya pale. Izungushe kidogo. Swali, je, hii inafanana moja kwa moja na hii juisi iliyoko hapa? Na je, hii inafanana moja kwa moja na yale maziwa? Sasa hii ndio tunayoita integration of faith and learning. Asante rafiki yangu. Tumechukua imani yetu ya Waadventista, tukachukua na mafundisho ya kawaida, tunapoyachanganya pamoja tunapata mchanganyiko ambao ni wa pekee, haupatikani kokote huko ulimwenguni. Sasa tutakuja kwamba inakuwaje tuupate. Tumekwisha kuambiwa kwamba shule zetu ni za uinjilisti. Kuna sifa kuu tano za mwalimu Mwadventista. Nazo ni kama zifuatazo. Sifa ya kwanza, huyu mwalimu anapaswa kuwa mzazi. Parent surrogate. Anapaswa kuwa mzazi. Mtoto anapokuja pale shuleni lazima amuone huyu mzazi aliye katika shule za Waadventista kwamba ni kama mzazi wake kule nyumbani. Akikuona vinginevyo, yawezekana hujafaa kuwa katika shule ya kanisa. Unapaswa kuwa kwake mzazi, kumwongoza, kumwelekeza ili aweze kujua kwamba huyu ndiye mtu anayenifaa. Sifa ya kwanza, lazima awe ni mzazi. Namba mbili, lazima awe ni mchungaji, lile la uinjilisti. Haiweki tofauti yote. Mtu unaingia kwenye darasa la shule zetu za kanisa, unaanza kipindi bila hata kumwomba Mungu. Kwa hiyo mwalimu Mwadventista anapoingia kwenye darasa lake, jambo la kwanza lazima awakabidhi watoto kwa Mungu ambaye ndiye mpaji wa vipawa vyote na elimu yote. Ikiwa utaingia kwenye darasa lako bila kuwakabidhi watoto wale uliopewa katika mikono yako kwa Mungu, hujawa mchungaji Mwadventista. Ile inayofanya hii kimiminika cha katikati kiwe na tofauti na vile vimiminika vingine vyote vya kwanza. Shule zetu zimetuhumiwa kwamba wakati mwingine ni mambo tu ya Biblia, Biblia, wasahau kwamba bado yote yanawekwa humu. Yawezekana tumeinua kimoja tukaacha kingine, lakini vyote vyapaswa kuwekwa pamoja. Kwa hiyo mchungaji ni mwalimu ni mchungaji. Jambo la tatu, mchungaji ni kuhani. Oh, sorry, mwalimu ni kuhani.
Kazi ya kuhani ni nini? Kuhani ilikuwa anafanya upatanisho wa watu waliomkosea Mungu, wanakuja katika huduma ya upatanisho. Kwa hiyo anapokuja kwenye huduma ya upatanisho, wewe mwalimu unapaswa kufanya upatanisho wa huyu mwanafunzi. Tulitolewa kisa cha mwanafunzi aliyekuwa anakosea sana, lakini mwisho akawa mtu mzuri. Ufanye upatanisho wa huyu mwanafunzi na Mungu wa mbinguni. Ikiwa hujaweza kufanya hivyo, hujawa mwalimu Mwadventista. Namba 4, mwalimu unapaswa kuwa nabii. Nabii utakayeweza kumwambia huyu mtoto kwamba njia unayoiendea usipofanya hili na hili, mwisho wake. Walimu mara nyingi wanajua, anasema huyu ni hivi. Ndio maana nawaomba walimu, tafadhali msiwanenee watoto mambo mabaya. Narudia, walimu ninyi ni manabii. Mnawajua watoto wanapokuja shuleni udhaifu wao na mafanikio yao. Usiwanenee watoto mabaya. Wakati wote wanenee yale mema na wabariki watoto, nao watabarikiwa. Ingelikuwaje ungelijua kwamba mmoja wa watoto unaowahudumia, hili nawakumbusha walimu kila siku, huyo mtoto unayemhudumia kesho atakuwa rais wa nchi hiyo. Ungejisikiaje wakati ambapo amekuwa rais na ye mwenyewe atakusemaje mbele ya halaiki, wewe akikuona kama mwalimu? Mtu ambaye ulikuwa kila wakati unamsuta, mtu ambaye kila siku ulikuwa unamwambia angalia hilo halina akili, angalia hata huwezi kuoga vizuri, angalia huwezi kufanya hivi, hesabu gani hii inakushinda. Mzazi, mwalimu ni nabii. Na mwisho namba 5, mwalimu ni mtaalamu wa elimu katika taasisi. Mwalimu ni mtaalamu wa elimu katika taasisi. Hizo ndio sifa kuu 5 za mwalimu Mwadventista. Ikiwa ukijipima kwenye viwango vya mwalimu Mwadventista umeona umepungua, muombe Mungu mwisho wa semina hizi uweze kubadilishwa, uwe na hizo sifa 5 ili uweze kufaa kuwa mwalimu Mwadventista. Jihoji, ni mara ngapi watoto wamekuona kama mzazi kwao? Mara ngapi wamekuona kama mchungaji? Unajua kazi ya mchungaji ni kulilisha kundi, kulichunga dhidi ya mambo yoyote mabaya yanaweza kalipata kanisa. Ndio kazi ya mchungaji. Kuhani anafanya upatanisho. Nabii anaweza kuangalia misho akamwambia huyu mtoto, usipofanya marekebisho haya ninaona kuanguka kwako, au naona mafanikio yako ikiwa utashika njia hii. Sasa turudi kwenye kile kichwa chetu cha somo cha Integration of Faith and Learning. Baada ya kuyaelewa haya kwamba shule zetu zina upekee wa kwamba tunachukua kile kinachofundishwa duniani, tunachukua na kile ambacho kinafundishwa katika imani zetu. Kumbuka, sio imani nyingine yoyote, ni imani ya Waadventista wa Sabato. Sasa ikiwa hatuingii kwenye yale madarasa ya SYL, ikiwa hatuingii kwenye Master Guide, ikiwa hatujifunzi Biblia, utajuaje Biblia ili uweze kuwasaidia watoto ndani ya darasa lako? Naona projekta yetu iligoma hapa, kwa hiyo tutaendelea hivyo. Sasa msingi wa hii integration of faith and learning, au kuchanganya imani pamoja na masomo ya kawaida, kujifunza kwa kawaida, msingi wake ni Biblia. Wapendwa, Biblia ina kila kitu tunachoweza kuhitaji kujifunza katika dunia hii. Ina kila kitu. Kwa hiyo msingi unapatikana katika Biblia. Na imani yetu ya Waadventista wa Sabato, labda nisingechukua muda kuisema hapo kwa sababu inatakiwa hata interview zinapofanyika tuwe na uwezo wa kuwa shule. Tusipime tu yale masomo ya darasani, tupime pia na imani. Anaijuaje imani la kanisa la Waadventista wa Sabato wakati wa interview? Juzi tulikuwa Magomeni na huyu mwezeshaji wetu Lorraine McDonald Alizungumza asubuhi, kwani ilikuwa ni meza ya Bwana, alizungumza asubuhi kidogo kabla ya ibada kuu na baadaye mchana. Sasa mchana akafungulia maswali. Na moja ya maswali mambo yaliyosemwa pale, wakasema hivi, shule zetu za kanisa tunashangaa hazifanyi vizuri kama ambavyo wanafanya shule zingine za kawaida. Jamani, hilo ni kweli au sio kweli? Siwasikii. Ni kweli au sio kweli? Haya, pasta anasema sio kweli siku hizi. Haya, akaambiwa jambo lingine. Akaambiwa hivi, shule zetu kila kitu ni Bible, Bible tu humo ndani, hata hawajifunzi masomo ya darasani. Hilo ni kweli sio kweli? Yaani ninyi humo madarasani mnafundishana Mathayo, Pastor Kikiwa, kila siku ni Bible, hakuna kufundisha biology. Haya, jambo lingine wakasema inaonekana hizi shule hazikaguliwi, kwa sababu kama zingelikuwa zinakaguliwa, yani tu wangekuwa wanafanya vizuri, wangekuwa wanakuwa namba 1, namba 2, hata hapo angalau kwenye 10 bora za taifa zima. Sasa mmoja akajichanganya, nikaambiwa hapo ndipo nikaulizwa nitoe maelezo kwamba kuna kitu kinaitwa, huyu mama akasema kuna kitu kinaitwa Triple A huku kwenu hakifanyi kazi. Jamani, si mnaijua Triple A? Haya. Sasa ikabidi niwaeleze kwamba sisi shule za kanisa tunakaguliwa mara ngapi? Mara mbili. Tunakaguliwa na wakaguzi wa kawaida au wadhibiti ubora wanaotoka serikalini, lakini tuna Triple A, Adventist Accreditation Association, hizo A tatu. Sasa kwa hiyo kuna mtazamo huo, ile world view ambayo wanayo, na walikuwa mmoja akisema, wengine wanashangilia, wanasochea, wanasema ni kweli shule zetu hazifanyi vizuri. Mwingine akasema hivi, walimu walioko kwenye shule zetu ni wale ambao walishindwa shindwa huko, kwa hiyo walimu wazuri ndio wako huko kwenye shule zingine. Kweli sio kweli? Sasa mimi nikawaambia kwamba kwenye mkutano ule siwezi nikajitetea. Nashukuru sana kwa msaada huo. Okay. Ina notes kadhaa hapa. Sasa tunachojiuliza, je, walimu wetu wana sifa za kuwa walimu? Maana wasingekuwa na sifa, kiukweli wasingekuwa kwenye shule zetu, si ndio jamani? Mimi nikawaambia kwamba labda tutakuwa na mjadala mwingine, mkurugenzi wa union ikimpendeza wakati mwingine kuwa na mdahalo fulani na wadau wetu muhimu, labda tuweke mdahalo mmoja ili tuweze kwenda na vigezo vya kuwaonyesha kwamba walimu wetu wanafanya kazi vizuri. Lakini kiukweli mpaka sasa hivi dhana walio nayo washiriki wetu huko makanisani ni kwamba shule zetu hazifanyi vizuri. Maana hii sio Magomeni tu, na maeneo mengine ukienda. Ukitaka washiriki wa kushambulia kidogo, zungumzia habari ya shule zetu za kanisa. Ila tunashukuru kwamba kuna baadhi ya shule ambazo sasa zimeanza kutubeba, tumeenda vizuri, tuko pale juu na Bwana anatukuzwa kupitia shule hizo. Haleluya jamani. Siwezi kutaja kwa sababu nikitaja wanasema kwa hiyo ya kwetu hapana, kwa hiyo ya kwetu hapana. Lakini vigezo vikubwa za kujipima, unajipima we mwenyewe kama mwalimu, hata kabla ya kupimwa na mkuu wa shule, maana mkuu wa shule ni mdhibiti ubora namba 1 pale shuleni. Je, yeye anakuonaje? Sasa kile tulichosema, unachanganya imani na elimu ya kawaida ndani ya darasa. Katika kitabu cha Education anasema the teacher should witness with their lives The divine mandates found in the Word of God. Hii utakumbuka nilivyosema kwamba Biblia ndiyo msingi wa kile ambacho tunajifunza. Sasa nitaruka slide zingine kwa sababu ya muda, lakini nipende kusema hivi. Kila somo ambalo tunalojifunza shuleni, iwe ndani ya darasa au nje ya darasa, yote unaweza kuweka yale maziwa ndani ya somo lako, masomo yote. Na hii ni sehemu ya pili, nadhani tutakapokutanika labda mwakani au sehemu nyingine, tutajifunza na kufanya kimazoezi kabisa wakati wa kuandaa lesson plan. Tuziandike zile lesson plan kwenye magrupu, tuziwasilishe, tuone kama tumeweka. Kwa hiyo ikiwa umetoka ndani ya darasa ukamaliza kufundisha kwenye lesson plan yako, lakini hukuweka yale maziwa ndani ya somo lako, hujafanikiwa kama mwalimu Mwadventista. Narudia. Ikiwa umefundisha elimu ya dunia tu, hii hapa, hii juisi hii, ukafundisha kama ni law of flotation, ukaistate vizuri na ukawafundisha watoto, mwalimu wangu wa physics yuko pale, ukaenda nayo mpaka mwisho, ukashusha na mahesabu yake, lakini haukuinject ndani yake yale maziwa ambayo yanaonyesha namna unavyoihusianisha na Biblia, haijafaa, hujafanikiwa kwenye darasa lako. Kwa hiyo katika kila somo unalolifundisha unapaswa kuona namna unavyoweza kuhusianisha imani pamoja na kile unachokifundisha kwa masomo yote. Kuna somo la familia lililowahi kupita, lilikuwa linatuambia kwamba siku ya Sabato tupate muda wa kutoka nje na watoto wetu na familia nje baada ya ibada, na tuwaonyeshe juu ya uumbaji. Na hili mimi binafsi nimejaribu kulifanya na ninaona kama ninabarikiwa kwa namna fulani. Ikiwa tumetoka kanisani labda siku hiyo tumewahi kidogo Sabato mchana, tukarudi nyumbani kwenye saa 11, huwa tunaenda matembezi mchana na familia yangu na watoto na mtoto mdogo. Na yeye kila siku ukimuuliza tu kwamba hivi hii miti nani aliumba hii, atakwambia ni Mungu. Wewe fika tu tembea na yeye umwambie tu ehe, hiki hapa, atakwambia ni Mungu aliumba. Hiki hapa ni Mungu aliumba. Ndio maana Wakatoliki wanatuambia nipatie mtoto wako akiwa mdogo na nitamfanya kuwa Mkatoliki maisha yake yote. Inaanzia wapi? Huku chini. Na wanajua kuhusianisha imani na kile wanachowafundisha watoto. Kwa hiyo hicho kigezo kimetufanya mahali tunaposhindwa sisi ni pale ambapo tunashindwa kabisa kuyaweka haya mambo kwa watoto wetu wakingali wadogo, pale wakati ambapo tunawaweza kuwa shape. Tunangojea wawe wakubwa. Wakiwa wakubwa ni samaki ambaye hafai tena kufanya nini? Kukunjwa. Kwa hiyo pata muda, na wale ambao ni wazazi wenye watoto wadogo, pata muda wa kuweka hivi vitu mapema ndani ya mioyo yao, kwa sababu ukweli ni huu, muda utafika huwezi kumwambia mtoto wako kitu chochote. Kwanza urafiki wako na yeye utakuwa tayari umekuwa ni mbali. Mwalimu, wewe una nafasi kubwa ya kuweza kulifanya jambo hilo. Lakini hapa kuna jambo ambalo nataka kulisoma hapa. Linasema the most essential lessons that teachers and students ought to learn are not the ones that point to the world. Now take note of that. Sio kile kinachoelekeza duniani, but those that separate them from the world and lead them to the cross of Christ. Yaani katika yote, baada ya kuwafundisha, pata muda wa kuwaelekeza watoto wamuone Kristo pale msalabani. Ndani ya darasa lako ukimaliza, hiyo ndio utakuwa yule mwalimu mwinjilisti, maana umefanya madarasa, umepewa, hakuna haja ya kuweka mahema, hela ya mahema na nini, yote imeshalipwa, amelipa yeye mwenyewe kwenye karo. Kazi yako wewe ni kumfanyia uinjilisti huyu mtoto. Kwa hiyo kazi yetu sisi kama walimu ni kuhakikisha katika darasa letu tumemwelekeza huyu Mwalimu au hao watoto tumewaelekeza Kalvari. Kuna mambo ambayo nitayaruka ambayo mtayakutana nayo huko kwa sababu ya muda, lakini the integration of faith is present in, kwamba haya mambo ya kuhusianisha imani utayapata wapi? Katika mission yetu kama Waadventista wa Sabato, huko utaipata. World view yetu, ule mtazamo wetu wa dunia ukoje, yale mafundisho yetu na kile tunachokiamini. World view ilifundishwa juzi hapa. Lifestyle yetu, na hapa kwenye lifestyle ndio kuna changamoto wapendwa. Wapo wanaokubali yale yanayofundishwa kwetu na Mama White, wapo wengine wanaya challenge, lakini vyovyote itakavyokuwa, Mama White anasema nyama na isionekane katika taasisi zetu. Wangapi wanaliamini hilo? Usinyoshe mkono. Maana hii hapa kuna vita hapo. Sasa haya yameandikwa kwa ajili yetu. Je, tunayaamini? Je, tuna mashaka nayo? Je, tunaamini, tunakubali maneno machache na mengine tunayakataa? Hiyo na kuachia wewe kama changamoto. Pia inapatikana katika marketing strategies. Tunatumia njia gani ya kuziuza shule zetu huko kwa watu wengine? Alafu pia anasema in campus offices. Alafu anasema in the formal and informal education. Kwa ile elimu ambayo ni ya Kiswahili kizuri hapa nini? Ile ambayo ni ya kawaida na ile ambayo sio ya kawaida, nitumie maneno hayo. Ile tunayoipata darasani na ile tunayoipata kwingineko ambako sio darasani. Kote hapa tunahitaji tuweze kuhakikisha kwamba tunahusianisha na imani. Na tunajua malengo ya elimu yetu ya Kiadventista kwamba ni kuandaa wanafunzi wetu waweze kuwa raia bora na waandaliwe kwa kazi hapa na baadaye katika huduma iliyokuwa kubwa zaidi katika ufalme wa Mungu. Haya ameandika Mama White kwamba tunapoandaa watoto wetu, ndio moja ya makusudi ya elimu, tuwaandae wafae kwa huduma hapa duniani tungalipo hapa, na wakifanya kazi hapa waifanye katika viwango vya juu, huku tukisubiri fursa ya kutumika katika ulimwengu mpya kwa namna ambayo ni pana zaidi. Yule wa muda, na mimi naomba ikifika kasoro dakika 5 naomba unionyeshe alama. Timekeeper. Okay, 5 minutes to time, naomba uniambie. Na hii inapatikana katika kitabu cha Education ukurasa wa 13, inasema our education should prepare the students for the joy of service in this world and for the higher joy of wider service in the world to come. Kitabu cha Education ukurasa wa 13. Na ikiwa wanafunzi wetu watapata elimu ambayo tunakimbizana nayo. Mtu mmoja aliniambia hivi, akaniambia ninyi bado mnatafuta sana kwamba kwa nini hamjafikia, kwa sababu mimi nasema sio kwamba shule zetu ziko chini, lakini hatujafikia kile tunachopaswa kuwa. Nadhani mtu mwingine atanielewa. Shule zetu zinafanya vizuri, lakini hatujafikia kile kiwango cha juu ambacho Mungu anatutegemea tuweze kufika. Huyu mtu mimi nilimuelewa, akasema hivi, unajua ni kwa nini ambavyo hamjafanikiwa hivi? Akasema kwa sababu munaiga mtindo wa watu wengine, hamjaiga mtindo wenu kama Waadventista wa Sabato. Mtindo wenu ndio the best, lakini kwa sababu mmeuacha mkataka kwenda kwa kufanana na ulimwengu, ndipo huko mnakoenda sasa, ndipo ambapo hamfanikiwi. Acha wengine wawafuate ninyi. Na mwingine akasema hata hizi shule ambazo zinafanya vizuri, ikiwemo ile ya Mbeya inaitwa Saint nini? Saint Francis, katika maktaba zao wanatumia vitabu vya filosofia ya Waadventista wa Sabato, ila sisi tumevidharau.
Hata wengine hawavijui. Na nasikitika kusema hivi, wala usinilaumu, maana nasema tu ukweli uliopo. Inawezekana kuna mwalimu mwingine umechukuliwa, hata sasa hivi wewe ni mwalimu katika shule ya Waadventista wa Sabato, lakini hujawahi kuisoma au kusikia kitu kinachoitwa Philosophy of Christian Education. Hicho kitu hukijui. Wewe ulipewa goli kwamba ufundishe watoto wafaulu, hilo ndio uliofundishwa, lakini hujui hiyo Philosophy of Christian Education, huijui kabisa. Sasa hii imekuwa ni mgogoro ambao mwisho wa siku pale Magomeni pia walisema kwamba hatuna vyuo ambao vimeandaa watu kwa ajili ya kufundisha shule zetu za kanisa. Tukisikia huyu mwalimu anatoa A, sijui alikuwa wapi, mlete aje hapa. Je, ana filosofia ya kufundisha shule zetu? Je, amepikwa aweze kufaa kufundisha shule za kanisa? Lakini kwa sababu tunakimbizana na ule mtindo wa kidunia, ndio sasa dunia inaongoza, inatuacha mahali fulani. Sasa jambo hilo inabidi tuangalie kwa makini kidogo. Jambo lingine ambalo nitaka tu kulisema kwa sababu muda unaenda, nigusie tu hili kwa sababu likikatwa itakuwa shida kulisema tena. Hapo nyuma nilisema kwamba kila somo unaweza kuingiza Biblia kwenye somo lako unalofundisha na likaeleweka vizuri sana. Mfano, wale wanaofundisha English au literature, tuseme literature. Literature inadili na mara nyingi hadithi moja, tunaamini hivi kwenye literature. Hadithi yote nzuri ina sehemu tatu: mwanzo wa hadithi, katikati mwa hadithi na mwisho wa hadithi. Mfano, hapo zamani za kale kulikuwepo sungura. Sungura alikuwa ni mjanja sana, lakini siku moja, hasa huo ni mwanzo wa hadithi, alikaa vizuri na wanyama wengine wote, ni mwanzo wa hadithi. Ila tunakuja katikati mwa hadithi, sungura akaenda akachukua jiwe akampiga simba. Simba akawa anamfukuza. Hapo tumeanza kwenye conflict sasa. Kumekuwa na mgogoro kati ya sungura na nani jamani? Na simba. Lakini hadithi hiyo itaendelea jinsi alivyofukuzwa, alivyopigwa kona na sungura na nini, lakini baadaye wakaja wakasameheana, maisha yakaenda vizuri. Hapo tumefikia mwisho wa story. Story imeanza, katikati imeingizwa kwenye conflict, katikati kumekuja tumepata mwafaka mwishoni. Mwafaka si lazima wakati wote uwe chanya, unaweza uwe hasi. Sasa Biblia ni kitabu kizuri cha literature kama ulikuwa hujui. Kwa nini? Hapo mwanzo dunia ilikuwa ni nzuri, ilipoumbwa dunia ilikuwa ni nzuri, kulikuwa na bustani ya Eden, ilikuwa ni dunia nzuri sana. Na mnajua wote kulikuwa na matunda kwenye bustani ya Eden na kila kitu. Sasa huo ni mwanzo wa hadithi kwenye literature. Lakini shida ilikuja wapi? Conflict. Eva alipokula tunda na akampa mme wake, tayari matatizo yakaanza. Hayo yanaanza, Biblia yote sasa imejaa conflict, conflict, conflict. Mfalme huyu akaja akaondoka akafanya hivi. Hiyo ni hadithi, katikati wa hadithi. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sasa unamaliza, inakuonyesha jinsi ambavyo sasa shida zote hizi conflict zinafikia mwisho. Kristo anakuja, anawachukua wale waliokuwa wavumilivu, wanaenda zao wapi jamani? Mbinguni. Tumemaliza. Hiyo ni literature, kitabu kimekamilika. Kwa hiyo unaweza ukatumia Biblia kuonyesha jinsi ambavyo nayo imegawanyika katika hizi sehemu kubwa tatu za hadithi, na wanafunzi wakakuelewa vizuri. Unafundisha hesabu, hii tumewahi kulisema, ukahusianisha namba, wale wanaofundisha madarasa ya chini, namba pamoja na siku za uumbaji. Jaribu kwa kadri inavyowezekana kuhusianisha elimu ya kawaida na elimu ya imani yetu ya Waadventista wa Sabato ambayo inapatikana katika Biblia kabla hujamaliza somo lako ndani ya darasa. Nalirudia hili kwa unyenyekevu, maana hili ndio uwanja wetu wa, huu ndio uwanja wetu wa Wa nini? Wa uinjilisti. Lakini usifanye kosa la kupoteza muda ukawa unawafundisha watoto Bible wakati wewe Bible ina kipindi chake. Hapo utakuwa umefanya kosa kubwa. Hapa nimezungumzia kuhusianisha imani na somo unalofundisha. Integration of faith and learning. Usiende kufundisha Bible. Ile tuhuma tunaotuhumiwa kwamba wakati wote ni Bible, Bible tu ikawa inatimia. Ila husianisha. Unafundisha nouns kwenye darasa, wale walimu wa English. Nouns. What is a noun? Noun is a word that names a person, a place, a thing, or an idea. Noun is a word that names a person, a place, a thing, or an idea. God has a name. God is a name. He's a supreme God. He created all of us. Then unaenda unaanza mambo mengine, unaendelea kuelezea na kuelezea bila kutoka nje ya somo lako. Integrate faith and learning in the classroom. Ikiwa mngenielewa hapo, hata hizi slide zingine zote hazina kazi, lakini nitawatumia hizi slide muweze kuzielewa. Sasa niende kwenye apili yangu. Hapa nimeonyesha baadhi ya masomo science, kile unachoweza kufanya. Kuna social sciences kwa maelezo tu, lakini baadaye nadhani katika sehemu ile ya pili ambayo utamalizia somo hili utaelezea namna ambavyo unaweza tukaingiza sasa kwenye lesson plan, namna unavyoweza kuingiza hasa kwenye lesson plan ambayo ni zile za sasa ambazo ni competence based. Hiyo unaweza ukainject hiyo ikakaa vizuri. Na history ni eneo lingine ambalo unaweza ukaintegrate vizuri, kwa sababu anasema it depicts the human effort to find the answers to the meaning of life, the origin, tumetoka wapi, history. Ukawaambia wengine wanaamini tunafanya hivi, lakini according to the Bible ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Na hapo mkawa na discussion nzuri na wanafunzi kutoka kile wanachokijua from known to unknown. Lakini nina appeal hapa mwishoni ambayo naomba kuisoma ili niulize ikiwa kuna mtu mwenye swali. Dada, hujaniambia nimebakiza dakika ngapi? Dakika 2. Basi hizo zinitoshe kusoma hii appeal. Let us try to show students how to see God in everything. After all, that is the beauty of Christian schools. We enjoy the freedom to integrate our faith into learning. God is and should be seen as a big part of everything we do. We need to teach our children how to see God in everything. We sing songs about how amazing wonders and so, and when we have less about the wonders, it should be an automatic incorporated hymn in our classes. What I mean here is that sometimes we have songs, tuna nyimbo, na labda yule mpiga kinanda anaweza akatupa hiyo chorus. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Imba, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Isitoshe sisi kuimba, itoshe pia ndani ya darasa tunapofundisha tumuhusishe Mungu katika kile tunachokifanya. Mwingine ni mpishi, anaweza kusema mimi ni mpishi tu. No, hata unapopika unaweza kuambia mkate. Yesu aligawa mkate, kulikuwa na watu walikuwa ni wengi, akajiuliza hivi, wanafunzi wakawa na wasiwasi, hii mikate itatutosha? Lakini akachukua mikate ile. Hivi mikate ilikuwa ni mingapi? Na samaki wangapi?
Ukishindwa kukumbuka, kumbuka kwamba ugali ndio unakuwa mkubwa alafu mboga inakuwa kidogo, sawa eh? Kwa hiyo ile mikate michache Mungu alipoiombea iliwatosha watu wengi, zaidi ya watu 5,000 walilishwa. Kwa hiyo uwe ni mpishi, uwe ni nani, husianisha, maana shule zetu ni shule za kanisa, husianisha imani na elimu. Naomba nichukue swali moja kama litakuwepo, kama kutakuwa na swali moja, maana nadhani mbakie dakika moja, vinginevyo naona hamna swali. Mungu atubariki. Tunaporudi sasa na kutengeneza, wengine mmeshatengeneza skimu zenu, najua mlishatengeneza, lakini lesson plan za kila siku, jaribu in as much as you can, try to integrate faith in your subjects. Na Mungu awabariki sana.